Katika kuta za chuo nuru yake huangaza. Mwanafunzi mrembo, akili yake ni hazina ya dhahabu.
Vipi? Somo la leo kweli umelielewa bwana?
Vimejaa,
Sijalielewa bwana.
Kwa nini?
Maana nilikuwa nimelala, sikuelewa kabisa.
lakini kuna jina
Wewe vipi, umeelewa lakini?
Eh, mimi nimeelewa.
Mimi hata sijaelewa. Just imagine kuna watu wamesoma toka mwaka 2016 lakini hawajapata ajira. Kwa nini mimi nisome sasa? Sema tu wazazi wanaforce nisome, lakini mimi sitaki kusoma.
Hata mimi yani watu kibao kule mtaani, hata mwenyewe nawaona kibao, mtu ana midigi yake ama daftari kibao. Yaani mtu anakuwa na elimu kubwa afu kazi hana, kuajiriwa ngumu.
Sasa ina maana gani kusoma? Haina maana yoyote.
Mimi sijaona hata umuhimu wa kusoma vile vile.
Sema nini? Napenda sana chuo. Nikiwa darasani na kuanza.
Katika kuta za chuo nuru yake huangaza. Mwanafunzi mrembo, akili yake ni hazina ya dhahabu. Vitabu mezani vimejaa, kalamu.
Jamani, nini hiki tena? Kwa nini nanyi mnajiingiza kwenye haya mambo? Eti msubiri kwanza. Unajua kusoma kuna faida sana. Mi naomba mnisikilize jamani. Kusoma chuo sio sababu ya kukufanya wewe kujiona huru kwa kila kitu, kwa sababu watu saizi hata darasani mimi nimekuwa nikiwaona wengi wanaona kama usipokuwa na mpenzi darasani wewe ni mshamba. Jamani, mapenzi sio fashion. Umeona? Unaweza mtu peke yako, unaweza kufanya mambo makubwa ukiwa peke yako, sawa? Yaani kikubwa tu ukisoma. Unajua elimu saizi, yani mtu elimu maana yake mtu umefanyaje, unaelimika. Kwa hiyo ukisema kwamba yani mtu wewe sijui kwa sababu huna mpenzi wewe ni mshamba mjinga, acha watu wakuone mjinga, lakini one day watakuona una maana, sawa? Mi sijapenda kile ambacho nimekikuta hapa, hali sio nzuri, itakufikisha pabaya, kwa sababu wazazi wako wamekuleta shule, wamekosti pesa nyingi sana kwa ajili ya wewe ufanyeje, usome. Kwa hiyo ukija kurudi, umerudi nyumbani na ujauzito, mzazi anakata tamaa hata kufanyaje ya kuendelea kukusomesha. So inabidi change, fanya vitu ambavyo mzazi atafanya, ata nini, atazidi kukusomesha. Yani mfanye mzazi yani motivate, muhamasishe, wanasema sawa. Sisi ni mwaka wetu wa kwanza, inabidi tuoneshe kitu kwamba na sisi kweli tumekuja chuo kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kujifunza vitu vikubwa na kuvifanya kwenye maisha. Unajua unapopata elimu inabidi uiapply kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaenda chuo, tumekuja chuo kwa ajili ya kusoma, sio kwa ajili ya kufanya ujinga. Haya mapenzi kwa umri wetu sio mazuri. Mapenzi tunaruhusiwa kufanya sisi tukishatoka hapa tukiwa na kazi zetu, maisha mazuri. Ukishapata kazi nzuri, baadaye lazima tu kazi utapata, au muda mwingine ukakosa kazi, huwezi yaani ukisema umekosa kazi kwa sababu wewe una elimu, huwezi ukakaa nyumbani. Utakubali ukae nyumbani na elimu yako? Lazima utajitafuta sehemu ujishikize. Lakini yule ambaye hajasoma anasema ajira hamna bana, yeye atakaa tu nyumbani. Kwa mimi nataka niwaombe mwache hichi kitu, sijapenda mimi kama mwanafunzi mwenzenu, sawa? Kwa hiyo inabidi yani, au mimi nakosea? Kwa ndio hivyo, kwa hiyo inabidi mfanye vitu ambavyo vitahamasisha wazazi kuzidi kutulipia ada na kutufanyia mambo mengine. Haya mambo sio mazuri. Wewe utaona kama unamkomoa huyo au mkomoe, unajikomoa wewe pia. Utakuwa unamuonea aibu huyo akipata shida kwa sababu yako. Sawa? Mimi na hope umeelewa.
Katika kuta za chuo
Mbona nakupenda kiasi hiko?
mwanafunzi mrembo,
Nashindwa kabisa kukaa na uvumilivu. Nashindwa kukaa mbali na wewe. Nakupenda sana.
kalamu
Najaribu kufikiria jinsi ninavyokupenda.
jina moja tu.
Nakupenda sana, sitaki kuwa mbali na wewe. Lakini sasa tafanyaje sasa? Ndio ishakuwa nikuchague wewe au nichague masomo. Inakuwa ngumu sana kwangu kwa sababu nakupenda sana. Kukaa mbali na wewe siwezi. Just imagine. Nalala na kuwaza wewe na kufikiria vipi naweza kukaa mbali na wewe. Nakupenda sana.
Kweli mimi leo hii kuachana na Esther kweli? Yaani kiasi gani nampenda Esther, leo hii mimi niachane naye? Kirahisi rahisi kweli? Nampenda sana Esther. Yaani elimu ndio inanikosesha mimi mtu ambaye nampenda kwa karibu, nikawa nateseka katika mapenzi yake. Kiasi gani mimi Esther nampenda. Yaani natamani hata leo nikutane naye, natamani hata leo yaani nifanye chochote kilichokuwa kizuri kuhusu Esther. Yaani sometimes nyingine nikikaa nikimfikiria Esther, akili yangu inakuwa haipo sawa kabisa. Yaani yule mtoto yani sijui kanipa nini yani. Anyway, one day
Wingu la mvua na Oksi ndiye mvua inayonyesha moyoni mwake. Wapo wanaosema mapenzi ni kikwazo kwa ndoto, lakini kwake ni pumzi ya moyo wake. Maana kuishi mbali na Oksi ni kama giza, na karibu naye ndio mwanga wa maisha yake. Ewe moyo wa binti kwa chuo ulioshikwa na penzi, je, utashinda vita ya ndoto na hisia, au utaendelea kuandika jina la Oksi moyoni hadi siku ndoto na mapenzi vitakapokutana? Kama